Naam, suala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa nina seti ya dhahabu au chain au pete na kikuku cha mkono na ina picha ya mtu coins, yani je, naweza kusalia nazo? Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wanasema chochote ambacho utakachokivaa wewe, ikiwa ni nguo au ikiwa ni dhahabu au chochote kile, kikawa kina picha yenye roho, ikiwa ni binadamu au ndege au mnyama, basi haijuzu. Ni jambo ambalo limekatazwa katika sheria ya Kiislamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la tadkhulu almalaikatu baitan fihi suratun, haingii malaika katika nyumba ambayo ndani yake kuna sura. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa vifaa hivi au dhahabu hii ina picha ya mnyama au picha ya ndege au picha chochote kile, basi haijuzu kuivaa wakati unakuwa na sali au unatekeleza ibada tukufu ya sala, illa idha qata'a ra'sahu, illa utakapo ikata kichwa chake, ikawa si tena si picha kamili, imebakia tu sehemu nyingine. Umekata kichwa cha mtu, tuseme kichwa cha nyoka au kichwa cha ndege au chochote kile, kwa hivyo hakuna tatizo lolote. Wa illa, kama si hivyo, fala yajuzu labsahu, haijuzu kuvaa. Ni sawa ikawa ni pete au mkufu au ikawa ni herini au chochote kile, lazima ukikate kichwa chake, ila itakuwa haiwezi haifai kisheria. Lakini pamoja na hivyo akasema as-salatu sahiha, sala imesihi, sala iko sahihi kabisa, lakin la yajuzu istimalahu walau fi ghairi salah, haijuzu kuitumia hata kama ikiwa nje ya sala, usitumie, jambo ambalo limekatazwa katika sheria kama tulivyosema. Na kama utakata kichwa na ikaondoka umbile lake lile, basi itakuwa ndio vizuri, lakini kama itabakia ina maumbile ya vichwa vya wanyama, vichwa vya binadamu, hili limekatazwa. Lakini kama tulivyosema kwamba sala itabaki kwamba ni sahihi, na vile vile ikiwa ipo katika umbile lenye stara na nini, basi hakuna tatizo lolote, lakini sala itakuwa ipo sahihi, japo kwamba wenye ilmu wengine wamechukiza mtu kutumia picha kama hizi zipo katika nguo yake au chochote kile. Almuhimu, japo kwamba kuna khilafu wenye ilmu baadhi ya picha nyingine, almuhimu ni mtu kujitoa katika khilafu hizi na kuivua, kwa sababu haichukui muda, ni dakika tu, unaivua unaweka pembeni. Ikiwa ni nguo unaivua unaweka pembeni, ili haya mapicha yote uyaweke pembeni na ujitoe katika khilafu ya wenye ilmu. Wallahu a'lamu wa ahkam.